Wewe mjomba, sasa unabaki baki nyuma nini mbona?
Kuharakisha nini? Unatembea hata hakuna kitu unabai ya kula njiani.
Wewe mbona unakuwa mbishi? Yaani unapenda tu kunikera tu kunitia kichefuchefu. Wewe unauliza kitu wakati unajua, umeona na macho yako. Tumepewa nauli pesa tu peke yake. Ah, mimi pesa natoa wapi? Inabidi sisi ni watoto wa kiume, tujikaze, tuende kijijini tukaonekane bwana. Tukifika kule tutapata wametayarisha vyakula tutakula.
Wacha nikwambie mjomba, kwa hii msimu ya Christmas hakuna mtoto mwenye anaweza tembea bila kubaiwa kitu ya kula kwenda ushago kwa basi. Kwa hivyo afadhali usiponinunulia, wacha mimi nirudi home.
Oh. Yaani kumbe shida ni kula bwana. Sawa, hizi gari zetu za kwenda kijijini, mali zitakwenda kusimamia. Watu wanajisaidia pale. Tafanya mpango basi, tafuta hata mahindi choma, njugu na mayai.
Red card. Mimi mjomba, niko na mashaka na masomo yako.
Eh? Kwa nini?
Wewe ulianza kuwa mwanajeshi siku gani?
We mjomba, alafu usilete dharau zako hapa. Wewe twende bwana, tunachelewa. Ama shida ni nini?
Wewe uko na mpango wa kutengeneza bomu.
Tena bomu?
Ati umewahi sikia wapi mtu anakula mahindi choma, njugu na mayai chemsha, alafu ndo unapanda basi unaenda kusafiri ushago?
Nini?
Wewe kama hukuwa makini kwa darasa, mwalimu wa chemistry akifunza, wewe ulikuwa unalala.
Wewe mjomba kuniambia mimi hivyo, mimi nilikuwa nalala darasani mimi?
Mwanangu, mahindi choma, njugu na mayai chemsha, si bomu hilo? Yaani tunakaa nyuma ya basi mjukuu, wewe unalipua mzigo pu! Na dereva huko mbele anasema sijio, fungueni dirisha tunakufa na harufu.
Afu wewe mjomba wewe. Mjomba bwana, utani wako huu.
Mjomba, mimi sitaki aibu. Ila si ni duka pale. Sasa niko na mpango wa kufanya free shopping.
Ah, umesema free shopping mjomba?
Eh.
Alhamdulillah. Nipe mchongo basi. Yaani hapo tu ndipo ninapokupendea.
Sasa mjomba, mimi nimebeba mfuko ya kuweka avocado ushago. Kwa hivyo chenye utafanya unichukue mimi uniweke hapa ndani. Twende kwa ile duka useme hii ni mzigo yako. Wakuwekee mzigo wako hapa ndani, alafu mimi nitajua kenye nitafanya. Nikifanya ndo nitakupigia simu unikujie.
Ala. Yaani wewe mjomba wangu wewe una akili wewe. Ah. Yaani hata sikudhamiria, nipe hilo begi basi. Ah. Yaani wewe mjomba tunatembea na wewe. Naona tu umebeba tu begi lako tupige, kumbe umeweka vitu vingine humu ndani. Unajua hizi za Nigeria hizi unaweza kuonekana kama umebeba pesa, kumbe makaratasi. Alafu sitakuwa balaa. Ah, ndo basi, ndo ingia. Pita kwa huku ingia. Ehe. Halo. Halo. Halo, wenyewe.
Yes, customer, habari?
Salama.
Ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Mimi naitwa Mjukuu.
Sasa mimi bwana, kesho kutwa na shughuli yangu na harusi, nafunga ndoa.
Haya, congratulations. Unajua si watu wengi ambao wanafika siku hizi hatua ya kufunga harusi. Wengine tu wanaitana come we stay. Lakini wewe umekazana, aki congratulations sana.
Bwana, asante nashukuru. Sasa hivyo basi nilikuwa nimekuja Eastleigh hapa kuja kufanya shopping kidogo. Sasa wakati mimi nafanya shopping nanunua kitu kimoja kimoja naweka kwenye begi hili. Begi nalo linazidi kuwa zito. Sasa naomba kitu kimoja, kama naweza kuwa nitawacha hili bagi, maanake wakati mimi nataka kutoka tu nikakumbukia kitu kimoja. Kumbe sijanunua nguo ya biharusi na wasimamizi wake. Si balaa hilo shek? Balaa. Sasa mi naomba tu niache huu mzigo nikimbie mara moja halafu nirudi.
We. Kuhusu kuweka hizo mizigo siku hizi tunaogopa sana. Sijui umeweka nini ndani ya hiyo mzigo wake baba.
Hapana bwana. Mimi sio mtu mbaya. Mimi nakwambia hivi ni vitu ambavyo vitakwenda kutumika kule. Nimenunua vitunguu saumu, vile vitu ambavyo huwezi ukapata mahali kwingine isipokuwa Eastleigh peke yake.
Ni vile unakaa mtu wa dini. Ustadi, nitakuwekea.
Bana ukisikia tu kina Ustadhi Juma Musoma, sasa ndo sisi. Halafu mashallah. Mimi nakwambia naona mambo yamenona. Wapi mahali kwingine kama sio Superloaf kama hapa?
Tuko na kila kitu.
Naona hata mikate huku. Kwa hiyo mimi wakati nakuja lazima nichukue kitu hapa ninunue.
Tuko na kila kitu. Alafu nilikuwa naomba mjomba, kama hujapeana hiyo oda ya keki, si utupe tutengeneze.
Kwani ina maana katika Superloaf outlet zenu hata keki pia mnatengeneza jamani?
Tunatengeneza keki types zote za harusi, za happy birthday. Ukitupia oda within 24 hours utakuwa ushapata keki yako. Utafikishiwa hadi kwako.
Bwana basi mbona mimi mambo yangu yananyoka tu shwa. Yaani kila kitu nakipata hapa hapa.
Hapa hapa.
Bwana. Asanteni bwana Superloaf. Mnafanya kazi nzuri kwa kweli. Kwa hiyo huu mzigo hata sitakusumbua. Wacha tu tulie hapa hapa, nakimbia mara moja narudi.
Usiache huo mzigo hapo juu ya security. Wacha nichukue niweke hapa.
Subiri. Sitaki nikuchokeshe.
Haya basi.
Halafu hapa ndani nimebeba vitu vya maana. Huenda vikavunjika bwana.
Haya, wekelea tu hapa kando.
Sasa. Narudi sasa hivi muda sio mrefu.
Kwani naishi dunia gani? Yaani siku hizi bado watu wanaolewangwa na harusi. Kwanza huyu mwanaume anajileta mwenyewe Eastleigh kunifanya shopping. Kwani hana kamati ya harusi huko? Hai, sio mwanamke amependwa. Kwani si tulikosea wapi? Kama ni rangi ni tuko nayo original. Tena natural. Lakini ni vile huyo tu ni Omari, ako na heshima zake. Nika nitatafuta mmoja. Hao kina Brayo, kina Jonte, kazi yao tu ni form, form, form 24/7. Anyway, hii ni life tu. Sasa nitasema aje? Nifanye kazi zangu.
Umerudi?
Eh bwana.
Umekujia? Ni sawa, chukua tu.
Eh.
Unaona hapo penye ulieka? Zichukue tu hapo.
Uko pale pale?
Pale pale.
Sawa, nataka nichukue haraka maana nina taxi hapa nje nimekuja nayo.
Sawa.
Sawa, ruksa. Okay.
Wakati mwema.
Ah bwana, nashukuru bwana. Mjomba. Bado una hema? Ai, mjomba mzito kweli kweli bwana.
Huku ni wapi?
Ah. Huku ni msituni mjomba.
Kwani umenileta msituni?
Wewe unasema nini wewe? Imebidi nipitie msituni hapa nikwepe stage. Maanake nilikuwa na hofu na wasiwasi wale majamaa wanaweza wakatufuata nyuma. Sasa tutokeze huku mbele mbele huku stage kwenye barabara huku tutapata gari huku. Hey bwana, ninachoka mpaka nina njaa. Hebu toa mkate humu ndani bwana.
Hapana, hii mkate wewe haukuli mjomba.
Sili kwa nini?
Kwa sababu nimekupima imani yako alafu umefeli. Wewe sio Mkristo ama wewe sio Muislamu. Kwa sababu kitu ya kwanza ungeniambia hatungeiba, kwa sababu hiyo ni wizi.
We.
Hata kama ni siku ya Christmas, hata kama huna pesa, umeenda kwa shopping, unaomba tu na utapewa.
Oh. Kwa hiyo wewe ilikuwa ni mitego yako unanitega, sio?
Ni mtego yangu venye nimesema hizi vitu hakuli, hakuli. Beba hii bag twende, utafute gari tupande twende ushago.
Ah. Pole lakini mjomba bwana. Mimi naweza sema bwana alikuwa shetani bwana. Kwa hiyo bwana, mimi naomba msamaha. Mimi nitakwenda nitatubu.
Ni sawa.
Kwa sababu bwana pia mimi ni binadamu bwana mjomba bwana.
Ni sawa.
Nimekosea bwana. Ah, najutia hata.
Twende.
Baba msema.
Bro, unajua mimi naenda kijijini. Sasa mimi nilikuwa nauliza bei yake ni pesa ngapi?
Ni 1000, 1000 bwana, tuingie changamka bwana. Ni 1000, si nimesema 1000. Changamka twende bwana.
Kaka, jua ni kali. Alafu sasa
Sasa jua inaingilia wapi rafiki yangu? Jua inaingilia wapi? Si uingie twende bwana. Nimekwambia ni 1000.
nielewe, lakini sasa siko sawa.
Uko na ngapi? Ah, ingia ingia bwana, ingia basi, ingia ingia.
800 tunaweza kufanyia. Ah, sawa. Lakini nipo na mzigo.
Changamka changamka bwana. Wewe alafu nimesema mkae kwa hapa hivyo. Tusongeane hapo tafadhali.
Sawa, tunakaa.
Eh. Nani ameweka hii mzigo hapa? Na nashinda nikirudia mara ngapi? Wewe msema toa hii mzigo hapa.
Konda. Kondakta.
Nimesemaje?
Peleka kwa Regina Outpass.
Usijali nitakuonyesha ni wapi hapa. Wewe sister, nimesema kuhusu nini mzigo? Toa hii mzigo ama ulipie kiti. Wewe zidi kupiga piga mdomo yako hapo hivyo. Alafu mkae vizuri hapo, unasikia? Hey, wewe bwana, hey. Ni nini bwana unakuja na hizi vitu bwana? Ah.
Kaka,
Ni nini wewe kwani wewe ni mchawi?
tulikuwa tumeelewana shilingi 800. Sasa
800 bila hii bwana, wewe peleka hizi vitu. Hizi ndo zinafanya magari zinaanguka hapa bwana. Ah, hapana, wewe peleka hiyo huko.
unajua mimi Naomba unielewe kaka, nisikize, naomba unisikize. Mimi nafanya kazi ya uchungaji. Sasa nimeona hii Krismasi nina mbuzi nyumbani.
Sasa boss, fanya aje? Hiyo mbuzi na hiyo Christmas wewe peleka huko bwana. Hiyo tuchukue. Hizi vitu gani unaniletea hapa?
Nielewe Zainabu, tulia Zainabu.
Wewe bwana dereva twende bwana.
Lakini nielewe.
Ah bwana, fanya aje? Tafuta mahali pengine, tafuta gari nyingine bwana. Mimi sibebi hizi vitu bwana. Kama wewe 800 bila mbuzi sawa. Ukikuja na hiyo hapa mzigo peke yake ni gazeti. Peleka hizo vitu huko bwana.
Mimi sina pesa. Kama ingekuwa na pesa, mimi nimekuelewa situation yako, lakini sasa mimi kama ingekuwa na pesa mimi ningekulipa bana.
Nimesema 800 bila huyu.
Mweke huko juu, mweke huko juu.
Ah, hapana. Wewe unanisikia wewe? Wewe unasikia Kiswahili gani bwana? Ngoja roli za mchanga huko bwana. Wewe namna gani bwana?
Jamani.
Wewe
Wewe wapi bwana?
beba watu, beba watu.
Jua.
Kwa chifu ama unaenda wapi kijijini?
Eh, shilingi ngapi?
900, twende 900.
Niko na 800.
800 gani jamani bwana? Twende 900 bwana.
Ah, 800 bwana.
Ah, basi twende bwana, twende basi, twende.
Mjomba twende, tuwai.
Beba watu, beba watu dereva.
Mjomba, huoni gari ya shule? Kwani gari ya shule siku hizi ndio inabeba watu?
Sasa unataka tufanyeje?
Hakuna gari ingine yenye inaweza tubeba.
Wewe mwenyewe unaona tumetoka town pale, gari zote zimebukiwa zote na tena ni bei ghali.
Sasa wewe fanya hivi eh? Ukiamua kusikiza mtu wako msikize. Sasa ni wakati wa Christmas. Kama mtaki kwenda sisi tunaenda bwana. Dere twende bwana.
Basi kama ni kwenda, wacha mimi nikae mbele.
Ah.
Wewe dere twende bwana. Changamka bwana, twende ustaz.
We, kondakta, naona mwanafunzi amekaa mbele. Simshikishe, mimi nikae mbele.
Kwanza wewe unakaa mbele, kwani wewe ni nani?
Haujui Titi Media ni kijana wa siasa?
Tt comedian. Sasa hiyo nini unaniambia bwana? We kama unataka kwenda twende bwana. Wewe unaniambia nini? Unasikiza nini mtoto bwana? Wewe twende bwana.
Kwani we ni mgeni kwa hii barabara yote? Oh, nimejua. Mechukua gari ya watoto wa shule, megeuza imekuwa matatu. Ndio mnabeba nao watu siku hizi. Uko na barua kwanza wewe?
Wewe unaanza vitu gani bwana? Wewe kwanza wewe mtoto unaniambia kuhusu barua, barua gani bwana? Kama mnataka barua, mwende mnunue gari zenu bwana. Mnaniambia vitu gani kuhusu barua? Kama mtaki kwenda muachane na gari yangu bwana. Dere twende bwana.
Ngoja subiri twende basi.
Mnataka kwenda ama mtaki kwenda?
Mjomba, mlipe fare nusu, sitamwitia OCS. Sisi twende.
Ah, afadhali mjomba, twende twende. Ah, wewe mjomba, subiri subiri.
Changamuka twende bwana. Twende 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 bwana.
Donda, siku hizi wanafunzi wana heshima kwa watu wazima.
Eh.
Fungua mlango bwana, mimi nikae mbele.
Hey.
Ah! Kama ni majokoro, wacha mimi nikae nyuma. Mimi sipendi kukaa na majokoro.
Sio nipishe nikae kwa dirisha huko baba. Nini?
Wewe hii gari mimi sitaki vita bwana. Msinisumbue chini tena mnisumbue kwa gari hapa. Pesa hapo nyuma.
We, unataka pesa hata sijapumzika? Eh?
Huyu mtoto wako huyu bwana.
Wewe na wewe. Si mngoje kwanza mtulie. Yaani mtu ameingia kwenye gari hata hajapumzika, hajakaa vizuri.
Ah, wewe mnipe pesa, bwana.
Pesa pesa.
Pesa hapo mbele.
Kwani umefikiria hatulipi?
Pesa hapo.
Itisha hata mtu mwingine pesa.
Mnipe pesa. Pesa hapo nyuma.
Ai, yaani mnakuwa na mbio za nini?
Ah, yaani mnisumbue chini tena mnisumbue. Haya twende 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 bwana. Twende.
Ah, mi siendi kondakta.
Eh.
Natafuta bwana wangu.
Bwana wako.
Woni mimba ni changa bado inataka babake.
Wewe una wazimu wewe. Wewe unaona hapa bwana wako anapatikana hapa? Bwana wako anapatikana hapa. Mimi kila siku nabeba bwana wako hapa.
Ali sura mbaya kama wewe.
Eh, sasa si uende ukamtafute kwa msituni huko, muangalie bwana wako yuko hapa.
Eh, hiyo gari inaishia mafuta hapo mbele, muendi mahali.
Yuko hapa. Dereva twende. Twende, inaishia hapo. Bwana wako ule anakula nyasi huko.
Nasikia kutapika bwana, fungua kioo.
Wewe unajua ukitapika hapa ni 200. Tapika tapika unatapika hapa. Twende.
We kondakta. We kondakta.
Wewe, unaitwa.
Wewe kwanza shuka kwa hiyo kiti. Shuka kwa hiyo kiti tunaongea. Unaona mtoto wako vile anafanya? Hebu shuka kwa hiyo kiti bwana.
Wewe usisimamishe watu wajisaidie.
Watu wajisaidie. Wewe ni kijana mdogo sana. Wewe unafaa uende angoje stage ya Ubungo.
Wewe kwani hii gari haisimami watu wajisaidie bwana?
Ngoja stage ya Ubungo.
Kondakta, tutatuweka hapo Ubungo.
Ubungo sawa.
Alafu jamani kuna mtu akuna chaja ya simu anisaidie jamani.
Nyinyi mko na shida mingi. Si fair, si chaja, kila kitu mnalalamika.
Wewe
Nataka nini nyinyi? Kila kitu.
Karibu customer. Mama kitunguu, mama kitunguu. Mama kitunguu hapa.
Kuna juice pia. Kuna juice ya mwana.
Customer, customer, mama kitunguu hapa. Bei rahisi, bei rahisi.
Kwani pesa nimeweka?
Umesema unauza nini?
Nauza mama na kitunguu.
Unauza nini?
Nauza mama na kitunguu.
Unauza nyanya na kitunguu kama unataka kutupikia kachumbari ndani ya gari. Utakula na nini?
Baba mwambie kununua mkate ya super loaf kule nayo.
Niko na yangu. Uko chini. Ndio hii. Afadhali uzie watu wengine ndani ya gari.
Bwana, sisi tulikuwa tumejipanga bwana mjomba. Sasa mjomba, hebu shuka twende.
Njoo.
Mjomba. Shuka bwana, twende tutafute mahali tujisaidie kidogo, maana inaweza kuwa balaa kidogo. Taratibu.
Toto, biscuit hapa, kula hii biscuit ni tamu.
Pole pole.
Asante. Na yako na mtu.
Ana ndio juice pia. Juice ni tamu kula, baba atakununulia. Kula tu. Baba si yako hapa. Ndio hii biscuit nyingine pia. Kula, kula. Baba kwa hapa ni tamu. Baba atakununulia zote tu.
Wewe nani anakuambia umpatie mtoto biscuit?
Pesa hapo nyuma hujanipea pesa.
Si ni bei rahisi utaweza kumlipia.
Ndio aanze kulialia.
Haizi lia hivi vitu tamu.
Wewe mjomba, nani anakuambia uchukue hizo vitu?
Mimi nadhania za promotion.
Promotion kitu gani? Wewe mtoto unajua umenisumbua. Nimechoma na hii jua yote alafu niambia hapa promotion. Wacha ndakutafuta.
Unanitafuta na mimi natafuta pesa. Utanipata kweli?
Nashindwa bwana. Hebu twende zetu mjomba tukakojoe.
Twende mjomba.
Alafu
Mnaenda wapi wewe?
Sisi tunaenda kujoa.
Uko hiyo masaa yote na nilikuwa nimewambia dakika moja. Dakika moja. Hawa watu unaika namna gani bwana? Wewe alafu maliza kuuza hapa bwana, nataka kwenda bwana. Hii gari ni ya shule. By saa 12 inafaa ikuwe imetoka bwana. Unajua? Wewe dereva bwana, twende bwana. Hawa watu kwani walikuwa wanakula mawe? Ah, wewe twende bwana. Hatuwezi kuwa tunangojea hapa watu bwana. Wewe tutoe gari bwana.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cap.
Oh. Sasa ona mjomba sasa. Gari.
Sasa una mjomba. Nilikwambia ujikaze ufike ushago. Ndio uende ukajisaidia huko. Ona sasa gari imetuacha.
Sasa mimi nilikuwa nimekazwa mjomba.
Sasa ungengoja tufike ushago. Na spalofu zangu ziko hapo ndani. Queen cake hata sijazikula hata moja. Kweli mali haramu hailiki. Mimi nitawacha hiyo tabia.
Ah, bwana mjomba pole bwana. Hebu twende tutafute mbinu nyingine bwana.